Hebu tafakari, unashiriki onyesho la mashindano, una nafasi ya kushinda gari mpya, lakini ili kuipata unapaswa kuchagua moja kati ya milango mitatu ambayo inafungua kufikia gari hilo. Nyuma ya milango miwili iliyosalia kuna tuzo ambayo haitamhakikishia mtu yeyote ushindi. Tuseme kwa mfano, umeamua kuchagua mlango wa pili ulio katikati na ambao unakupa hisia kwamba ndio unaweza kuwa ufunguo wa zawadi kuu. Mtangazaji anaendesha shindano hilo anataka kukusaidia kwa kukupatia fununu itakayokuwezesha kufichua kilicho nyuma ya mlango mmoja. Yaani tayari anajua ufunguo wa gari unalolishindania ziko wapi. Kwa hiyo anafungua mlango wa tatu ambapo mbuzi ambaye amefungwa kwa muda mrefu anaonekana. Mtangazaji anakufanyia pendekezo: je, utasalia na mlango wa pili uliouchagua ama ungependelea kubadilisha na kwenda mlango wa nambari 1? Unaanza kufikiria kwa makini sana, ukifahamu fika kwamba umesalia na chaguo mbili na moja kati ya hilo linaweza kuwa sahihi kwa 50% ya kushinda gari na 50% iliyosalia inaweza kuwa ya kuondoka na mbuzi. Lakini ukitafakari kwa makini zaidi kama Marin von Savant alivyofanya, una karibu nafasi ya theluthi mbili ya kushinda hilo gari. Na yote yanafungamana na kitu rahisi au ngumu kama uchanganuzi wa uwezekano. Hapa namzungumzia Marin Mark vos Savant, mwanamke mwenye uelewa mkubwa zaidi duniani na mwenye akili nyingi zaidi, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 76. Alikuwa mwandishi wa muda mrefu wa safu ya gazeti Ask Marin, ambapo alijibu maswali, kutoa mafumbo na kutoa maoni yake juu ya mada tofauti. Yeye pia ni mwandishi wa vitabu vya hadithi na amekuwa mjasiriamali katika masuala ya uwekezaji. Lakini utotoni mwake alikuwa na jina jingine la kushangaza zaidi. Baada ya kufanya vipimo vichache vya uwezo wa kiakili, alipata alama 228 kwenye mojawapo, zaidi ya mara mbili ya wastani. Kitabu cha kumbukumbu cha Guinness kilimfuatilia na kumworodhesha kutoka 1985 hadi 1989 kama mwanamke mwenye akili nyingi zaidi kuwahi kurekodiwa duniani. Kwa sababu hii, alikuwa mtu mwenye akili zaidi duniani. Vos Savant ni binti wa wahamiaji wa Ulaya walioishi katika jiji la St. Louis, Missouri katikati ya Marekani, ambako alizaliwa Agosti 1946. Aliamini kwamba watu wanapaswa kutambulishwa kwa majina ya wazazi wote wawili. Kwa hivyo, alichukua jina la kijakazi la mama yake, Savant, ambalo cha kushangaza linamaanisha mtu mwenye busara kwa Kifaransa. Kipindi chote cha masomo yake alifanya vyema zaidi katika somo la hisabati na sayansi akiwa shuleni. Akiwa na umri wa miaka 10 tu, alifaulu majaribio ya Stanford Binet na Heflin ya Mega IQ, kiwango cha mwisho cha majaribio hayo ambapo anapata alama 228 ambayo shirika la Guinness linazingatia. Tangu wakati huo amekuwa akizingatiwa kuwa mtoto mchanga, ambayo haijabadilisha njia yake ya maisha. Akiwa kijana, alisema alisaidia katika duka la wazazi wake na alipenda sana pia kusoma. Badala ya kupendezwa na chuo kikuu cha kifahari cha Marekani cha Eve, aliamua kusomea falsafa katika chuo kikuu cha Washington katika mji aliozaliwa wa St. Louis, lakini aliacha masomo yake, alijihusisha na biashara ya uwekezaji wa familia. Lakini umaarufu wake wa mtihani wa IQ ulimfuata. Katika miaka ya 1970 alipata pesa za kutosha kufadhili ndoto yake ya kuwa mwandishi. Ameshiriki katika uchapishi majaribio ya kijasusi kama vile shindano la Omni IQ na Chemsha Bongo, pamoja na kazi zake za kifasihi na makala kwenye majarida na magazeti. Baada ya kuhamia New York, alishiriki kwenye kipindi cha mazungumzo cha David Letterman na Joe Franklin. Karibu kila mara alipokea maswali juu ya akili ni nini. Alisema kwamba akili inaweza kuwa uwezo wako wa jumla wa kufaidika kutokana na uzoefu, anaelezea Joe Franklin. IQ inaweza hata kidogo kupima uwezo wa kutumia akili hii. Wakati huu alianzisha makala Ask Marin, yaani muulize Marin, iliyosambazwa kitaifa katika jarida la Parade na kujumuishwa katika magazeti kadhaa.
Ilikuwa mwaka wa 1989 ambapo aliulizwa kuhusu tatizo la kuchagua mlango gani wa kushinda tuzo hiyo. Jibu lake lilizua gumzo kidogo hata miongoni mwa wanatakwimu na wanasayansi pia. Jibu la kitendawili lake ni hivi. Wazo la kitendawili cha gari na mbuzi halikuwa geni lilipoonekana kwenye makala ya Savant. Miongo michache mapema ilijulikana kama Monty Hall Problem. Mmoja wa watafiti Steve Selvin aliwasilisha matokeo katika jarida la chuo cha American Statisticians mnamo mwaka 1975, lakini jibu la Vos Savant lililozingatiwa na jibu la Selvin ndio lilizua zaidi mjadala. Bila shaka inatarajiwa kubadilika. Mlango wa kwanza una nafasi ya theluthi moja ya kushinda, lakini mlango wa pili una nafasi ya theluthi mbili. Hiyo ndiyo njia bora ya kujua kilichotokea. Tuseme kuna milango milioni 1 na uchague mlango wa kwanza. Mwanzilishi wa mashindano hayo anajua kilicho nyuma ya mlango na alijaribu kupita mlango halisi ulio na sifa hii. Afungue zote isipokuwa nambari ya mlango 777777. Kwa hivyo inamaanisha usibadilishe mlango mara moja. Tunaweza kujifunza hayo kutokana na lililotolewa na mama yangu. Baada ya hapo, Bwana Savant alisema kwamba alipokea barua karibu 10,000 ikiwa pamoja na barua 1,000 kutoka kwa maprofesa wa vyuo vikuu na watahiniwa wa udaktari katika nyanja tofauti, kama ilivyoripotiwa na New York Times katika makala iliyochapishwa mwaka 1991. Robert Sachs, profesa katika chuo kikuu cha George Mason huko Virginia, alisema yote ni ukijinga. Kama mtaalamu katika chuo kikuu, nina wasiwasi kuhusu ukosefu wa elimu ya chuo kwa umma. Tafadhali kubali kwamba siku zijazo utakuwa makini zaidi. Vos Savant alitumia muda mrefu kutetea jibu lake, ingawa kulikuwa na wakosoaji wengi sana. Asante kwa kunisikiliza. Ulikuwa ukisikiliza Sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusii tu uendelee kusubscribe channel yetu kama Lokoma TV. Usiache pia kulike, comment na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.